Binti anapotoka nyumbani kama hivi, wakati mwingine wazazi wanakuwa wametekewa maneno ya kusema, wakati mwingine wazazi wanakuwa wamejawa na furaha isiyo kifani kwa kupewa heshima kubwa namna hii. Basi nimkaribishe papa, baba mzazi wa bi harusi mtarajiwa, atakuja mbele hapa kwa ajili ya kusema maneno mawili matatu kwa ajili ya nasaha za binti yao kipenzi Mebo.
Kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale Waislamu, salamu aleikum. Basi siku ya leo kama tunavyotambua ni siku muhimu kwa ajili ya binti yetu Mebo, ambaye kwa siku ya leo ndiyo siku yake ya furaha kwa ajili ya kujiandaa kuweza kuacha wazazi wake, kama maandiko yanavyosema, mtu atamwacha baba yake na mama yake, atakwenda kuambatana na mume wake, na hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Siku zote unapokwenda katika safari ya maisha, lazima uweze kuwa mke mwema nyumbani, na mke mwema anapatikana katika kitabu cha, ukifungua Methali 31 mstari ule wa 10, maandiko yanasema, mke mwema nani awezaye kumuona? Kwanza hufungua kinywa chake kwa hekima. Unajua kufungua kinywa kwa hekima? Kama ile mwanzo wakati unakutana na mwenzi wako, baba vipi na nini, unajua tena unafungua kinywa chako kwa hekima na umtendea mume wako mema na wala si mabaya siku zote za maisha yako. Uamka asubuhi na mapema, ufananishwa na merikebu za biashara, huenda mbali kutafuta, ulima mashamba, ujenga majumba, na moyo wa mume wako awe anakuamini. Na pale chini maandiko yanasema, uzuri wa mwanamke ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya ndoa ina mambo mengi, ni kama vile barabara kwenda kulia na kushoto. Haya yanapokutokea unaikimbilia Zaburi 121 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Maandiko yanasema, nitainua macho yangu niitizame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mungu Mwenyezi aliyeziumba mbingu na nchi. Hata acha mguu wangu usogezwe, asinziaye nilindaye hata sinzia tena na wala hatalala tena, maana yeye ndiye mlinzi wa Israeli. Ni mambo marahisi tu madogo madogo kama haya. Basi ningeomba mtoto wangu Mebo, haya niliyoyaongea uweze kuyafanyia kazi na uweze kuyatambua ili uweze kuishi katika maisha mazuri.
Wote simama tumimine baraka za Bwana. Twende, mimina, mimina.